Kitu ambacho tumeendelea kukifuatilia ni kuhusiana na nguvu ya agano, the power of the covenant. Na tuliona Mungu akimwambia Ibrahim, kwa kuwa hukunizuilia mtoto wako, kwa kuwa ulifanya nilichokuambia, uzao wako wataumiliki mlango wa adui zao, lakini katika kukubariki nitakubariki, katika kukuongeza nitakuongeza, katika kukufanikisha nitakufanikisha. Kwa hiyo unaona ile baraka ilikuwa ni baraka ya kiagano. Kwa hiyo baraka ya kiagano inaweza ikatoka kwa mtu ikaenda kwa mtoto ikaenda kwa mjukuu na inaweza ikaenda mpaka kizazi cha nne. Mungu alimwambia Ibrahim, kwa kuwa umefanya nilichotaka, uzao wako wataumiliki mlango wa adui zako. Sasa unapokuja kusoma kwenye ile Wagalatia 3:14 tuliona akisema ili kwamba baraka ya Ibrahim iwafikirie mataifa. Kwenye ile Wagalatia sura ya 3 na ule mstari wa 14 anasema ili kwamba baraka ya Ibrahim iwafikirie mataifa katika Yesu Kristo, wapate kupokea ahadi ya Roho kwa njia ya imani. Kwa hiyo baraka ile ile ambayo Ibrahim alikuwa amepewa ndiyo baraka hiyo hiyo ambayo na sisi tumepewa, lakini sisi tunaweza kutembea kwenye hiyo baraka kupitia Yesu Kristo. Jina la Bwana Yesu libarikiwe sana. Kwa hiyo Biblia inasema tunapokea hiyo baraka kupitia Yesu Kristo kwa njia ya imani. Kwa hiyo chochote Mungu alichozungumza na Ibrahim kinaweza kuwa cha kwetu, lakini kupitia Yesu Kristo. Na ndiyo maana Yesu alipozaliwa alizaliwa kupitia ukoo, familia ya Ibrahim. Natamani hiki kitu ukielewe, ili unapojiungamanisha ujue namna ya kujiungamanisha. Na nilikuonyesha kile kitabu cha Mathayo sura ya kwanza na ule mstari wa kwanza anaposema kitabu cha ukoo wa Yesu mwana wa Daudi mwana wa Ibrahim. Kwa hiyo Mungu aliamua Yesu atokee kwenye ukoo wa Ibrahim ili kwa njia ya Yesu tuunganishwe na baraka zote za Ibrahim. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo wewe unaweza ukapata haki zote unazozisikia kwa Ibrahim. Unaweza ukapata baraka zote ambazo Ibrahim alipewa, lakini kupitia Yesu Kristo. Na unaweza ukafuatilia lile neno ambalo Mungu alimwambia Ibrahim, uzao wako utamiliki mlango wa adui. Uzao wako utamiliki mlango wa adui. Yesu alikuja kuzungumza kitu kinachofanana na hicho hicho. Unaposoma kwenye kile kitabu cha Mathayo ile sura ya 16, unaposoma kwenye kile kitabu cha Mathayo ile sura ya 16, unaposoma kwenye kile kitabu cha Mathayo sura ile ya 16 na ule mstari wa 18, unaona Yesu akimwambia Petro, anasema nami nakwambia wewe ndiwe Petro, na juu ya mwamba huu, na juu ya mwamba huu nitalijenga kanisa langu, na juu ya mwamba huu nitalijenga kanisa langu, wala milango ya kuzimu haitalishinda, wala milango ya kuzimu haitalishinda. Wakati Mungu anazungumza na Ibrahim, alimwambia Ibrahim, Alimwambia uzao wako watamiliki mlango wa adui zao. Yesu anamwambia Petro, ninalijenga kanisa langu, milango ya kuzimu haitafanya nini? Haitalishinda. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo ile kwamba amemwambia Petro, ninalijenga kanisa langu wala milango ya kuzimu haitalishinda, sio kitu automatic. Na hiki ni kitu ambacho mtoto wa Mungu nilitaka ukione na ukifahamu na ukifanyie kazi. Tunayo baraka ya Ibrahim kwa njia ya Kristo Yesu. Yesu alisema milango ya kuzimu haitatushinda. Maadamu sisi ni kanisa na tumejipatanisha na neema ya msalaba, milango ya kuzimu haitatushinda. Mungu alimwambia Ibrahim, uzao wako wataumiliki mlango wa adui zao. Maana yake nini? Maana yake mlango wa adui hautaruhusiwa kupitisha vitu vyovyote vya uharibifu mahali ambapo mtoto wa Mungu yupo, anamiliki, anatawala. Anaposema wataumiliki mlango wa adui zao, maana yake watamiliki mifumo ya adui zao, watamiliki operation systems za maadui zao, watakuwa na ufahamu mkubwa dhidi ya adui zao. Adui zao wataorganize na kupanga mambo, lakini wao watayajua kwanza. Maadui watakuwa wanashangaa namna gani huyu mtu anajua vitu vyao. Kwa nini? Kwa sababu huyu anamiliki mlango. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuumiliki mlango wa adui ni sawa na kuwa na ile CCTV kamera. Unakuwa unajua nini kinachoendelea, na kabla hakijaleta madhara, kabla hakijaleta uharibifu, unakuwa unajua namna ya kushughulika nacho. Kwa hiyo shetani hawezi kukupiga kwa surprise. Hawezi kukupiga kwa surprise. Kwa nini? Unaumiliki mlango wake. Okay. Hata kama itatokea hukujua, kwa sababu ni ahadi, kwa sababu ni promise. Hata kama kimefanyika kwa wewe kutokuwa na taarifa, bado kwa sababu unamiliki, unaweza ukazuia muda wowote. Bwana Yesu asifiwe sana. Jina la Yesu libarikiwe. Hii baraka sio baraka ya kawaida. Kati ya ahadi za Mungu na baraka Mungu alizowahi kuziachilia ni hii ahadi na baraka ya kuumiliki mlango wa adui. Mimi sijui una maadui wangapi, lakini yoyote aliye kinyume chako ni adui yako. Yoyote asiyeenda njia yako ni adui yako. Yoyote asiyekutakia mema ni adui yako. Yoyote asiyekutakia baraka ni adui yako. Kuna maadui wa kudumu na kuna maadui temporary. Kuna maadui wanaoinuliwa saa hiyo na madhabahu za giza, wanainuka tu from nowhere, na ndio maana linaweza likampata mtu jambo wakati wowote. Kwa nini? Kwa sababu kuna mtu ameinuliwa saa hiyo alete uovu, kuna mtu ameinuliwa saa hiyo alete uharibifu. Na ndio maana kuna kitu kinaitwa attack. Attack maana yake nini? Sio kitu ulijiandaa. Attack maana yake nini? Sio kitu ulikikusudia. Kufumba na kufumbua, unakutana na tatizo. Haujawahi kulitegemea, haujawahi kuliwaza. From nowhere upo katikati ya shida. Haujawahi kuifikiria, haujawahi kuiwaza. Lakini ahadi ya Mungu inasema nini? Unatakiwa kumiliki huo mlango uliozaa hiyo shida. Unatakiwa kuumiliki huo mlango ulioleta hiyo ataka. Unatakiwa kuumiliki huo mlango ulioleta hiyo hasara, kwa sababu mlango wa adui unaweza ukasababisha chochote wakati wowote. Mlango wa adui unaweza ukasababisha hasara.
At any time. Mlango wa adui unaweza ukasababisha anguko wakati wowote. Mlango wa adui unaweza ukasababisha fedhea muda wowote. Mlango wa adui unaweza ukasababisha ugonjwa wakati wowote. Ndio ile mtu unaingia tu ndani unakutana na nyoka. Alafu hayo mazingira sio mazingira ya nyoka kuonekana wapi? Sio mazingira ya nyoka kuonekana ndani. Ni mlango wa adui umetengeneza kitu. Umetengeneza kitu. Inakuaga wakati wowote. Mlango wa adui upo muda wote kwa ajili ya kuleta uharibifu. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini agano tunalotembea nalo, agano la nani? Agano la Ibrahim linasema nini? Sisi uzao wa Ibrahim tunatakiwa kuumiliki huo mlango. Kuumiliki maana yake nini? Huo mlango usiwe na matokeo. Bwana Yesu asifiwe. Huo mlango usifanikiwe. Huo mlango usifanikiwe kutuondoa kwenye nafasi, kutuvuruga, kuharibu maisha yetu. Huo mlango usifanikiwe. Na wakati mwingine tuweze kuvizuia kabla havijaachiliwa. Kwa Mungu alimweleza, alimwambia uzao wako, uzao wako. Kwa hiyo moja ya baraka ya kiagano ambayo tunaipata kwa Ibrahim tunapojiunganisha na damu ya Yesu kwa njia ya imani ni kuumiliki mlango wa adui. Jina la Bwana Yesu libarikiwe. Bwana Yesu apewe sifa. Huyo adui haijalishi yuko wapi, haijalishi ni jirani, haijalishi yuko kwenye biashara, haijalishi yuko kazini, haijalishi yuko mtaani, haijalishi ni wale wanaotokea na kupotea, haijalishi. Cha msingi ni adui, na Ibilisi anaweza akamtumia kama mlango wa kuleta uovu na uharibifu kwenye maisha yako. Kabla hakijafanyika, Mungu anatakiwa kukusemesha. Na kama Mungu atakuwa hajakusemesha, maana yake hicho kitakachofanyika kisifanikiwe. Hicho kitakachofanyika kisiwe na matokeo. Ni ahadi, ni baraka, ni agano. Ni agano ambalo Mungu alilifanya na Ibrahim. Kwa ukiona mara nyingi sana mipango ya maadui inafanikiwa kama ilivyo, inafanikiwa kama ilivyo. Manake kuna haja ya kurudi kwenye agano. Kuna haja ya kurudi kutafuta Mungu. Mbona agano ulilolifanya na Ibrahim tofauti? Okay, kama hiyo haitoshi, Yesu alimwambia Petro, juu ya mwamba huu nitalijenga kanisa langu, na mimi ni kanisa. Kila aliyempokea Yesu Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yake, huyo ni nani? Ni kanisa. Na Yesu alisema milango ya kuzimu haitalishinda kanisa. Kwa unaona ina connect na agano lile lile la Ibrahim. Bwana Yesu asifiwe. Agano la Ibrahim lipo katika mifumo miwili. Lipo katika mfumo wa genetic, liko katika mfumo spiritual, mfumo wa kiroho. Nikisema mfumo wa genetic ninamaanisha kitu gani? Nikisema mfumo wa genetic ninamaanisha familia ya Ibrahim ipo mpaka leo. Hii familia iko wapi? Hii familia iko Israeli, iko Mashariki ya Kati. Huo ni mfumo wa genetic, mfumo wa damu. Kabila 12 za Israeli zipo. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa sababu ni generations to generations, kizazi kwa kizazi, na wapo. Lakini sisi sio genetic. Sisi tunaunganishwa na hiyo baraka kiroho kwa njia ya imani kupitia kifo cha Yesu msalabani, kupitia damu ya Yesu. Kwa hiyo kuna watu ambao wana benefit kabisa na matunda ya Ibrahim kwa sababu ni wanafamilia.
Na kuna watu ambao tuna benefit kabisa na ile ahadi na ile baraka na lile agano, kwa sababu pia ni wanafamilia wa kiroho. Bwana Yesu asifiwe sana. Hawa wanafamilia wa kimwili hawa, Yesu alisema mtajifunza kwao, watakuwa kama saa, mtakuwa mnaangalia vitu vinavyotokea kwao. Sasa wale wanaofuatilia kinachoendelea kule Israeli wanajua kinachoendelea. Unajua Hamas waliwavamia wakaua watu, lakini Israeli waliporudi, mnajua kilichoendelea. Waliporudi kwenye nafasi yao, walipong'ang'ana kudai, Mungu ulichosema na baba yetu, tunatakiwa kuumiliki mlango wa adui. Kwa hiyo unajua kilichoendelea ni vita mchana na usiku, na wale watu nafikiri wamejuta kwa nini waliwagusa, lakini kwa sababu uzao wako utamiliki mlango wa adui, unaona kitu kilichotokea wakati rais wa Irani aliposema nataka niwafundishe adabu Israeli. Alisema nataka niwafundishe adabu, akapeleka makombola kama 300 yaende tena kwenye makazi ya watu, wafundishwe adabu kwamba wao ni wakina nani, wafundishwe kwamba wao ni wakina nani. Wakiwa wanafanya hiyo mipango, ninakufundisha nini? Uzao wako utamiliki mlango wa adui zao. Walipokuwa wanapanga hiyo mipango ya namna ya kuimaliza Israeli, walikuwa wanapanga Irani na baadhi ya mataifa ya Kiarabu. Kwa zilikuwa ni taarifa za kiintelijensia, taarifa za siri. Wale wale waliokuwa wanapanga nao mipango ndio wakawaambia nani? Israeli. Hivi mnajua kinachoendelea huko? Hawa jamaa wanawafuta. Na hapa tunapoongea na nyie wamesharusha nini? Makombola yako huko angani yanakuja. Rais wa Marekani alikuwa anajiandaa kwenda kwenye mapumziko, akailisha ile safari, akasema stoki, akaita vikundi vyote vya kiintelijensia, lazima tuhakikishe haya makombola hayatui hata moja. Marekani wanahangaika. Israeli walipopata zile taarifa, wao wakapeleka vyombo vyao tu angani kwenda kukamata kila kombola lililotumwa likakamatwe kabla halijafanya nini, halijaleta madhara. Marekani naye alipoona kitu cha namna hiyo, naye akawasiliana na washirika wake, jamani, kuna uharibifu unataka wa kutokea kule Israel, kuna uharibifu umekusudiwa kule Jerusalem, kule Tel Aviv, kuna uhalifu umekusudiwa. Wote wakaingia kazini kuhakikisha hakuna kitu kinatokea. Wale waliofuatilia taarifa za habari wanajua yale makombola yalikamatwa yote. Lilidondoka kama kombola moja tu hivi, likaleta madhara kidogo kwenye eneo fulani la jangwa. Dunia nzima ikashangaa, hivi kweli makombola 300 yanaweza yakatumwa na lisifanikiwe hata moja? Lakini ngoja Israeli watume, muone kama nyie mnaweza kuyakamata. Nini? Wanatembea kwenye ile agano, wanatembea kwenye ile ahadi, kwenye ile baraka. Na baada ya muda sio mfupi, maana sasa unaposoma Biblia uwe unahusianisha na vitu halisi vilivyopo. Mungu aliwaambiaje? Kila silaha itakayoinuka juu yako haitafanikiwa. Kwa lilikuwa ni andiko tu linatimia. That was a promise. Kila silaha itakayoinuka kinyume chako juu yako haitafanikiwa. Na wote mnajua kilichotokea baada ya hapo, si mnajua kilichofuata? Yule rais aliyesema anaifuta Israeli akafutwa yeye. Mpaka leo wanafanya utafiti na uchunguzi, hawaelewi. Ndege ya rais mkubwa wa taifa kama la Iran inapotezaje mwelekeo? Tena ni helikopta, bora hata lingekuwa Boeing. Tena ni helikopta, ni zile helikopta, sio helikopta hizi unazozijua wewe. Helikopta ambayo rais anatembelea, rais wa taifa kubwa kama hilo, ni helikopta ambazo zina mifumo yote ya kiusalama, mifumo yote ya kiintelijensia, lakini bado ilifanya nini?
Ilipotea. Ilipotea. Mpaka leo hawaelewi kilichotokea. Uzao wako watamiliki mlango, watamiliki mlango wa adui zao. Nimekuambia agano lipo kijenetiki kabisa, kuna watoto kabisa, uzao, familia. Bwana Yesu asifiwe sana. Alafu kuna sisi tuliounganishwa kwa njia ya nini? Ya imani. Kama vile Bwana anavyowatetea hao kwenye damu na nyama, ndivyo anavyotakiwa kukutetea wewe kwenye mifumo yote ya kiroho na ya damu na nyama, kwa njia ya Kristo Yesu. Kwa hata wewe yanaweza yakatokea mashambulizi, na ndio maana alizungumza mlango wa adui, mlango wa adui, mlango wa adui. Mlango wa adui siku zote unataka kuleta ubadhirifu. Siku zote mlango wa adui umekusudia kukutoa machozi. Mlango wa adui siku zote haujakusudia baraka kwako. Siku zote mlango wa adui unataka hasara. Siku zote mlango wa adui unataka machozi. Siku zote mlango wa adui unataka maombolezo. Mlango wa adui wakati wote hautaki kuona mafanikio kwako. Lakini ahadi ya Mungu inasema nini? Unatakiwa kuumiliki. Na ndio maana Mungu alimwambia Joshua, hata kuweko atakayeweza kusimama mbele yako siku zote za maisha yako, hata kuwepo. Kwa nini? Kwa sababu kuna watu huwa wanasimama wanasema, ngoja nimfundishe, ngoja nimuonyeshe, ngoja anijue mimi ni nani. Yusufu alipopelekwa gerezani, ndivyo mke wa Potifa alivyosema, ngoja tumfundishe adabu kwa kumpeleka wapi? Gerezani. Asijue kwamba Yusufu anatembea kwenye ahadi ya Mungu. Jina la Yesu libarikiwe sana. Alipofika gerezani, Mungu akaligeuza gereza, akageuza mabaya kuwa mema. Bwana akageuza mabaya kuwa mema mbele yako katika jina la Yesu. Jina la Bwana Yesu libarikiwe sana. Lakini haya yote yanawezekana ikiwa unatembea kwenye covenant, ikiwa unatembea kwenye agano, ukiwa unatembea kwenye promise, kwenye ahadi ambazo Mungu amezisema kwenye maisha yako. Ndio maana nilikueleza nikakwambia kuna vitu hatuvipati kwa sababu ya uwezo wetu. Kuna vitu hatuvipati kwa sababu ya majina yetu. Kuna vitu hatuvipati kwa sababu labda tuna pesa. Hapana, kuna vitu tunavipata kwa sababu ni ahadi ya Mungu kwetu. Kuna vitu tunavipata kwa sababu tuko ndani ya agano. Na ndio maana moja ya kitu ambacho unahitaji kukifuatilia mchana na usiku, niko kwenye agano au nishatoka? Na ndio maana kafuatilie. Mara nyingi sana shetani akitaka kuwazuia watu wasitembee kwenye kiwango Mungu alichokikusudia, waga anahakikisha hao watu wanavunja maagano. Na ndio maana hata taifa la Israeli lilikuwa likimkosea Mungu linaondoka kwenye agano. Na walipokuwa wakimkosea Mungu wakiondoka kwenye agano, unajua kilichokuwa kinawapata? Walikuwa wanalia, walikuwa wanafedheheka, walikuwa wanafanywa vibaya. Kwa nini? Kwa sababu wako nje ya nini? Ya agano. Kwa sababu wako nje ya agano. Lakini muda wote walipokuwa kwenye agano, hao maadui walikuwa wanapigwa kwa kiwango ambacho hata hawaelewi wamepigwaje. Na kuna wakati jeshi la Israeli halijapigana vita, maadui wamepigana wao kwa wao. Kwa nini? Kwa sababu hawa wako ndani ya agano, wako ndani ya covenant. Unapokuwa unashughulika na vitu ambavyo huelewi, kwa nini huu mlango haufunguki? Kwa nini hili jambo halisogei? Kwa nini hiki kitu hakifiki hatua? Kwa nini siendi kwa spidi Mungu aliyoikusudia? Anza kufuatilia. Anza kufuatilia. Ninatembea kwenye covenant, ninatembea kwenye agano, au kuna kitu kimeshatokea kimenitoa? Kwa sababu kuna vitu vinaweza vikatokea vikakutoa, vikakutoa nje ya agano, vikakutoa nje ya ahadi za Mungu, vikakutoa nje ya neema ya Mungu. Na usipokuwa mwangalifu, Ibilisi anaweza akatumia hiyo nafasi kuhakikisha anakufanya vile anavyotaka.
Na ndio maana Yesu alisema shetani amewataka ninyi apate kuwapepeta kama ngano, apate kuwapepeta kama ngano. Alafu akasemaje? Lakini nimekuombea wewe Petro, nimekuombea. Kwa nini? Kwa sababu naona kuna kitu kitakutoa, kuna kitu kitakutoa, lakini nimekuombea ili utakaporudi, utakapoimarika, uwaimarishe na ndugu zako. Na wote tunafuatilia kilichompata Petro. Kuna wakati kweli alijitoa, alimkana Yesu, alimkataa. Unapomkataa Yesu, maana yake umekataa agano, maana yake umekataa promise, umekataa kutembea kwenye hiyo neema, umekataa kutembea kwenye hicho kibali. Na ndio maana lazima kufuatilia, lazima kufuatilia. Bado niko kwenye hiyo covenant, bado niko kwenye hilo agano, bado ninatembea kwenye hiyo ahadi. Bwana Yesu asifiwe. Jina la Bwana Yesu libarikiwe sana. Kwa hiyo kuna vitu kwenye maisha yako hautavipata, hautavipata kwa sababu tu unajulikana. Iwe ni kwenye biashara, iwe ni kwenye kazi. Kuna vitu hautavipata kwa sababu ya CV nzuri. Kuna vitu hautavipata isipokuwa kwa sababu unatembea kwenye lile agano ambalo Mungu alilifanya na Ibrahim. Isipokuwa tu kwa sababu unatembea kwenye agano ambalo Mungu alilifanya kwa njia ya msalaba. Kwa hiyo automatically kuna vitu vikitokea mbele yako, vikijua ni wewe wa agano, vinapisha. Vikijua ni wewe wa agano, vinapisha. Na wakati mwingine utakuwa unajiuliza hata maswali, mbona sijatumia nguvu yoyote? Sio vile nilivyotarajia. Nilitegemea labda ningetumia nguvu kubwa, nilitegemea labda nilitakiwa niwe na mtaji mkubwa, nilitegemea labda niwe na maconnection mengi, lakini kufumba na kufumbua unakuta milango imekuwa wazi. Nini kimetokea? Kuna neema iko ndani yako ambayo inataka milango iwe wazi. Na hii neema tunaiona kwa Yusufu. Yusufu kila alipopita milango ilikuwa inafunguka bila kujalisha wamemkusudia mabaya. Ndugu zake walimkusudia mabaya, lakini milango inafunguka. Anauzwa kama mtumwa, lakini anaenda kwa Potifa. Anafika kwa Potifa anachanua. Anapelekwa gerezani, wamemkusudia mabaya, lakini Mungu anaenda anatengeneza mema. Anafika gerezani, kibao kinabadilika. Ndio kiongozi kule gerezani. Anakaa gerezani, anapata network ya watu waliotoka ikulu. Yaani kila baya walilolikusudia linageuka linakuwa jema. Kwa nini? Kwa sababu anayo ahadi ya Mungu ndani. Anatembea kwenye agano la baraka. Na ndio maana adui akitakaga huwaga anatubandika kwenye maagano mengine. Kwa kuna watu wengi sana unakuta tunatembea kwenye maagano mengine na hatuna habari. Agano lolote ambalo unatembea nalo ndilo linaloamua maisha yako. Na ndio maana kila wakati lazima kujifuatilia, kujichunguza. Niko kwenye agano lipi? Bwana Yesu asifiwe. Na ukijua uko kwenye agano ambalo sio lenyewe, unalikataa. Likatae mapema asubuhi peupe. Mungu, silitaki agano hili. Nataka kutembea kwenye lile agano la baraka, lile agano la Ibrahim, lile agano nililounganishwa nalo kupitia damu ya msalaba. Nataka kutembea kwenye hilo agano. Sitaki kuona milango ya kuzimu inatawala maisha yangu. Sitaki kuona milango ya kuzimu inaoperate kwenye mifumo yangu. Sitaki kuona ratiba za giza zinaongoza mifumo yangu. Mungu, ingilia kati. Kwa hiyo ni maombi ambayo unatakiwa kuomba na kuhakikisha kabisa unakuwa serious kujichunguza na kujifuatilia. Ninatembea kwenye agano lipi? Bwana Yesu asifiwe. Kuna maagano mengine tuko nayo ndio yanasababisha magonjwa. Wewe unashughulika na ugonjwa, unaenda hospitali, unafanya nini, lakini kumbe it's just a covenant. Kumbe ni agano tu ambalo uko nalo. Agano lingine ni la ufukara, la umaskini tu. Wewe unapambana kufanya kazi kwa bidii, lakini kumbe uko under poverty covenant. Wewe unajitahidi, unaamka mapema, unachelewa kulala, ukiamini kabisa kwamba Kwa juhudi unazofanya milango inatakiwa kuwa wazi. Juhudi nje ya agano hakuna kitu. Yaani kama agano unalo operate kwalo ni agano la umaskini, haijalishi juhudi unazofanya. Lazima kwanza uhakikishe uko kwenye agano la baraka. Bwana Yesu asifiwe. Jina la Bwana Yesu libarikiwe sana. Kuna watu wengi sana wanakufa kabla ya wakati. Nini kinachowaondoa? Agano ambalo yuko, lile agano linadai, yani kama vile agano la Ibrahim linavyodai hawa watu wamiliki mlango wa adui, ndivyo agano la giza linavyoweza likadai mtu afe kabla ya wakati. Agano linaweza likadai chochote, inategemea uko kwenye agano gani. Agano linaweza likadai maisha ya umaskini. Kwa hiyo hata iweje utatembea kwenye hilo agano. Agano linaweza likadai kabisa uishi maisha ya madeni, linaweza likadai hivyo. It depend ni agano la namna gani. Huwezi kuishi nje ya agano. Na Ibilisi mjanja kweli, ametutengenezea mazingira, unakuta watu wako connected kwenye maagano mbalimbali, wako connected kwenye maagano mbalimbali kwa kujua au kwa kuto kujua. Kwa hiyo sasa lazima Mungu akupe neema ya kufuatilia, lazima Mungu akupe neema ya kufuatilia. Bwana Yesu asifiwe sana. Ninaomba usimame mahali ulipo, twende mbele za uso wa Mungu wetu. Unaweza ukashika na sadaka yako ambayo Bwana amekupa kwa ajili ya maombi haya. Tunapoenda mbele za uso wa Mungu wetu, natamani uelewe hiki kitu. Sio kila vita utapigana. Sio kila vita utapigana. Lile agano la Ibrahim, lile agano la Ibrahim, kuna wakati limesababisha maadui waanguke wenyewe. Maadui waanguke wenyewe. Kwa kuna wakati hautapigana vita kwa sababu tu ya agano ambalo uko. Kuna wakati watainuliwa watu tu wa kukutetea. Kuna wakati watu watapigana vita yako hata wasijue wanahangaikia nini. Watainuka tu watu wanahakikisha haupati shida, wanahakikisha hausemwi vibaya, wanahakikisha vitu vyako vinaenda. Na wakati mwingine watajiuliza, hivi sisi tunahangaikia nini? No, huyu mtu yuko kwenye agano la baraka. Yuko kwenye agano la baraka. Kwa hiyo ni muhimu sana kufuatilia, ni muhimu sana kufuatilia na kumwambia Bwana Yesu, ninajiunganisha na agano la Ibrahim kwa njia ya msalaba. Nataka kutembea kwenye hiyo baraka, nataka kutembea kwenye hiyo neema. Ulisema utanibariki. Ulisema nitaumiliki mlango wa adui. Wengi tunajua milango ya adui inapitisha nini kwenye maisha yetu. Wewe unafahamu kwenye ofisi uliopo, kwenye biashara uliopo, kwenye eneo la shamba, namna ambavyo unatamani kuona Mungu anakufungulia milango na jinsi ambavyo una struggle. Ukiona kila unapo struggle milango haiwi wazi, kila unapo struggle milango haiwi wazi, manake kuna kitu ibilisi anahakikisha hakitokei. Lakini iko neema ya msalaba. Jina la Bwana Yesu libarikiwe sana. Kwa hiyo tunapoenda kuomba, mwambie Mungu, kama kuna agano lolote lingine ambalo nimeunganishwa nalo, ninajua au sijui, ninalisaliti hilo agano, ninajitoa kwenye hilo agano, silitaki. Mimi agano langu ni agano la Ibrahim. Agano langu ni agano la baraka. Agano langu ni agano la msalaba. Ninajiunganisha na agano la baraka, ninajiunganisha na agano la neema. Nataka kutembea kwenye neema ambayo Mungu umeikusudia kwenye maisha yangu. Kwa hiyo unabatilisha, lakini unashughulika na milango yote ambayo adui anaitumia kupitisha vitu kinyume cha kusudi la Mungu kwenye maisha yako. Jina la Bwana Yesu libarikiwe. Naomba unyanyue mkono wako juu kwa Bwana. Sema, Bwana Yesu, ninatubu mbele zako kwa ajili ya nafsi yangu, roho yangu na mwili wangu. Inawezekana kabisa adui ameniweza akaniunganisha na maagano mengine ni ya mauti, mengine ni ya uharibifu, Mengine ni ya hasara, mengine ni ya magonjwa, lakini wewe ulipokuja ulivunja hayo maagano kwa damu ya msalaba, ili unipatanishe na agano la baraka, agano la Ibrahimu kwa njia ya msalaba na kwa njia ya damu yako Yesu. Jambo lolote ambalo limekuwepo la uharibifu, la fedhea, la mateso, la huzuni, la mauti, la magonjwa, jambo lolote lililosimamishwa na madhabahu za giza kwa uhalali kwenye maisha yangu, leo kwa damu ya Yesu naondoa huo uhalali, nabatilisha huo uhalali kwa jina la Yesu. Ninaitoa nafsi yangu kwenye agano la uharibifu, kwenye agano la giza, kwa jina la Yesu. Nalitoa jina langu kwenye agano lolote na ufalme wa adui kwa jina la Yesu. Na utoa mwili wangu kwenye agano lolote la uharibifu kwa damu ya Yesu. Agano la uganga, la ushirikina, la uchawi, la mizimu, la ukoo linalonifuatilia mahali popote, leo ninalikataa kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Kila kilichozuiwa kwenye maisha yangu kimaagano, leo ninakirejesha kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Endelea kuachilia damu ya Yesu. Kila kilichozuiwa, kila kilichoshikiliwa kimaagano, kila kilichozuiwa, kila kilichoshikiliwa kimaagano, kila kilichozuiwa, kila kilichoshikiliwa kimaagano, agano liwe la mizimu, liwe la ukoo, liwe la familia, liwe la ushirikina, liwe ni agano lililotengenezwa na watu wabaya, agano la namna yoyote ile, la kipepo, la kichawi, la kiganga, leo tunaita moto na damu ya msalaba, tunaita moto na damu ya msalaba kuangusha, kuharibu, kuteketeza kila agano, kila agano, kila agano, kila patano, kila patano, kila patano, kila patano na madhabahu za uovu, kila patano na madhabahu za giza, kila patano na madhabahu za uharibifu, leo kwa moto, kwa moto.